Leo sawa, leo ni siku ya Jumamosi ambayo nitajibu mambo mawili. Moja, watu wengi wanasema sina kibali, nyota, mvuto. Nimepoteza nyota, mvuto, kibali. Ukiona huna kibali, huna mvuto, kabla hujaenda kuzungumzia kulogwa, nguvu ya giza, jioji kwanza mwenyewe. Unawajibikaje kwenye kusafisha nyota yako kimatendo na kitabia? Narudia, kabla hujazungumzia nguvu za giza, kulogwa na uchawi, lakini we mwenyewe anza kujioji, unawajibikaje kwenye azma nzima ya kung'alisha nyota yako, kibali na mvuto. Biblia inazungumzia habari ya nyota ya asubuhi. Yesu akilizika na wewe anasema nitakupa nyota ya asubuhi. Kitabu cha Ufunuo. Yesu akilizika na wewe anasema nitakupa nyota ya asubuhi. Kwa katika shughuli zako zote za kila siku unakuwa na nyota ya asubuhi. Ufanisi wako ni wa nyota ya asubuhi. Ndio. Unakabili matatizo kwa nguvu ya nyota ya asubuhi. Ndio. Ndio. Nyota ambayo mamajusi waliiona mashariki wakati wa Yesu kuzaliwa. Nyota aliona Abrahamu, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa wewe mwenyewe kivipi unawajibika hivi? Cha kwanza, ukitaka nyota yako ing'ae kama wewe, watendee watu yale ambayo wewe hutaki kutendewa. Ukitaka nyota yako ing'ae, usiwatendee watu yale ambayo wewe hutaki kutendewa. Wapende jirani zako, ishi kwa ajili yao. Watu wakiona kwako kuna unyenyekevu, unyenyekevu huongeza mvuto. Unyenyekevu, kuheshimu watu umuongezea mtu mvuto. Ndio maana Mungu alisema katika Amri 10, usiseme uongo. Mtu ambaye hasemi uongo adanganyi. Adanganyi hata kwenye unabii. Unabii sio unabii unalazimisha, ni unabii, ni unabii. Yeah. Kutokusema uongo kumuongezea mtu mvuto, kibali kwa watu. Damu yao walio wengi, wanadamu wengi wakigundua sio muongo kwao, uwadanganyagi, ni mwaminifu, hakika yake watakuwa na wewe. Watu wengi kwa sababu ya uongo na kukosa uaminifu katika maisha yao wamepoteza mvuto na kibali. Kwa kabla hujaanza kumtwika shetani lawama na kumwomba Mungu, anza kujihoji mwenyewe, unawajibikaje katika azma nzima ya kuwa na mvuto na kibali? Wizi, ulaghai, utapeli, uzinzi, ukahaba, ulevi na mengine yote kama hayo kupoteza mvuto na kibali. Lakini mtu ukitaka uende kuwa na kibali na mvuto, jitahidi kuwa mwaminifu kwa watu. Usiwatendee watu yale ambayo wewe hutaki kutendewa. Kama lingine muhimu, waheshimu wazazi, baba na mama waheshimu. Ukitaka uendelee kuwa na mvuto na kibali, nyota yako ing'ae kama asubuhi, waheshimu baba na mama. Mawili unayapata, unapata baraka katika maisha yako, baba na mama wakilizia katika mioyo yao juu yako, ridhaa ya baba juu yako na mama. Lakini kumheshimu baba na mama kunaongeza miaka ya kukaa duniani. Leo kuna vijana wamezeeka hawajawahi kupitia ujana kwa sababu ya kutokutii maelekezo ya wazazi. Alikuwa mtoto, ghafla umezeeka. Haujawahi kuwa kijana my friend. Ghafla tu umekuwa mzee. Kwa ukitaka wewe uendelee kuwa na baraka na maisha marefu, mheshimu baba, mheshimu mama. Ndio. Enyi watoto, Biblia inasema watiini wazazi wenu. Watiini wazazi. Lakini pia anasema ili binadamu aendelee kuwa na nyota, nyota yake ing'ae, uwe na mvuto, waheshimu viongozi wako wa kazi. Waheshimu viongozi wako wa kazi. Na Sema enyi watumwa mwatii bwana zenu, yaani mabosi wetu, wakurugenzi wetu, mameneja wetu, ma supervisor wetu, watu wote ambao wana wajibu wa kisheria wa kutusimamia, waheshimu. Waheshimu. Sasa kwa habari ya nguvu za giza, majini Luyati na Ashuluni na majini Gilgita yanahusika sana na kuzoofisha nyota ya mtu. Jini Luyati, majini Luyati kupitia ndoto mbaya za usiku, ndoto za kijini za kimashetani huzoofishaga nyota ya mtu. Kadhalika majini Gilgita, majini Gilgita katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, na yo pia yanahusika na kuharibu mvuto wa mtu na kibali cha mtu. Ndio. Lakini majini ya Ashuluni, majini ya Ashuluni, majini katika zile orodha za majini, majini ya Ashuluni, kazi zake ni kuzoofisha kibali, nyota na mvuto wa mtu. Ukiona biashara yako inaharibika, basi kama hujawajibika wewe, basi ni majini ya Ashuluni. Ukiona ndoto mbaya kama si za mawazo, basi ujue ni majini Luyati na kadhalika na kadhalika. Sasa haya yote mawili, moja huondolewa kwa njia ya maombi. Maombi, kumwamini Mungu, kuamini nguvu za Yesu, nguvu za upako. Shetani hukaa kando. Mahali penye upako vile tu kama vile mahali kwenye panya, paka, panya wanakimbia. Lakini pia kufundishwa, mafundisho, elimu, namna ya kutawala mazingira. Namna ya kutawala mazingira, sio mazingara, mazingira. Mazingira, kutawala. Unapata elimu ndani ya Biblia. Ndio maana ikaandikwa, mkitii na kukubali na mkashika maagizo yote ya Torati ambayo Musa anawaagiza, mtabarikiwa mjini na kijijini. Naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako. Kesho Jumapili ni siku ya ibada. Nawatakia Wakristo wote ibada njema. Kama unakwenda kusali kokote unakwenda, Mungu akutangulie. Kama unasali Katoliki, Mungu akutangulie. Mungu akutangulie. Asante sana. Sasa naomba uniombee, naumwa kichwa, miaka inakaribia 5. Unge request hapo ningekuombea kabla sijatoka. Ukipiga simu hapo nitakuombea kabla sijatoka. Barikiwe, asante.